Nilipokuwa ninakuja hapa, Mungu alisema na mimi. Akasema ninaenda na watu wanaoenda. Na ninaenda na watu wanaoenda kupitia watu. Kwa hiyo Mungu anafanya kazi kupitia mtu. Akaniambia hakikisha unaenda na mtu anayeenda. Sawa jamani? Akaniongezea kitu. Kuna maombi ambayo nilikuwa namuomba. Ninafahamu vita ya kiroho ambayo ninaipitia. Nilikuwa ninaomba. Mungu akasema na mimi hivi. Akasema sitembei na majina. Sitembei na watu wenye majina makubwa. Ila ninatembea na mtu ambaye hana jina ili nilitukuze jina langu lililopita majina yote. Jamani amina. Jamani amina. Akasema sitembei na watu maarufu. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanajua kila kitu. Mungu anataka yule ambaye hajui chochote. Hata kama jana alifanya kikaleta matokeo, ufahamu wake unamwambia, kwa sababu sio mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Kilichotokea kikaleta matokeo chanya, sio mimi niliyefanya, bali ni yule Kristo ndani yangu. Kwa hiyo nikitaka tena kile kitu kitokee, lazima nikachukue maarifa kwa yule Kristo ambaye yuko ndani yangu. Jamani amina. Jamani haleluya. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu sana. Na Mungu amesema na mimi kitu. Ngoja nikwambie kitu. Shetani asingependa mimi niachilie hata zile shuhuda nilizokuambia siku ya juzi. Sijui kama unanielewa. Bwana asifiwe. Shetani asingependa upate kitu fulani kuhusu Mungu kwenye maisha yako. Shetani asingependa ugundue vile anavyofanya kazi. Shetani asingependa ujue ule muundo ambao ameuweka wa kwake kutimiza mambo yake. Asingependa, kwa sababu anajua ukijua, Biblia inasema ukimtii Mungu, ukimkaribia Mungu, unampinga shetani naye anakimbia. Sasa usipoelewa huwezi kumpinga, unampinga kona gani? Wakati mambo anayoyafanya kwako unaona ni sawa. Umekaa kwenye ibada. Yaani ukishajikuta we ni mtu ukikaa, hamna kitu pale. Hiyo roho upone kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna aliyewahi kujua. Hata Yesu mwenyewe alikuwa anafuata yale mapenzi na makusudi ya baba yake. Ule wakati mwili uliinuka, mwili ukataka kuleta kwamba unajua. Akaongea akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini akayakumbuka mapenzi ya Mungu na alikuwa ni Mungu. Sawa jamani? Akasema lakini si kama nitakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Manake huyu hajui, anachukua oda ya mbinguni. Bwana asifiwe. Jamani haleluya. Siku za nyuma kidogo kama wiki mbili nilikuwa ninafundisha mahali. Nilipokuwa nafundisha, baada ya kumaliza pale, Roho Mtakatifu akaniambia kitu. Akaniambia hivi, unafikiri uliwahi kuwa hivi tangu zamani? Nikasema hapana. Akasema hivi, unafikiri ukikaa watu wanakusikiliza hivi, unawazaga ndivyo ulivyo? Nikasema hapana. Kwa sababu mimi hapa nilivyozaliwa kwetu, yani kuongea ilikuwa ni mtihani.
Yaani shule tu mimi nimesoma kwa shida, jumlisha yale mapito ya kukataliwa, jumlisha eka eka, nilikuwa siwezi kuongea, yani naweza nikaonewa, nikalia. Hata ule wakati Mungu ananiambia nataka nikakutambulishe, nilimwambia. Nikasema sasa mimi utanitambulisha wapi? Nikamwambia mimi siwezi kuongea mbele za watu, yani sina ujasiri wa kuongea mbele za watu. Nikamwambia mimi siwezi. Akaniambia mimi nataka nikakutambulishe. Na kwa kweli nilivyoenda, tena nilienda sina notes. Ukiwa mchanga mchanga kwenye huduma, yani unabeba, unaweza hata ukapeperuka hivi. Unapepea. Mungu anakutambulisha, manake anafanya mwenyewe kama tai vile, akibeba watoto, akiona wamekomaa sasa anawaachia. Mungu alinitambulisha ni ajabu. Sawa jamani? Bwana asifiwe. Ninaongea kupata ufahamu na maarifa. Nimekwambia Mungu hafanyi kazi na mtu ambaye anajua kila kitu, roho ya ujuaji. Ujuaji mwingi. Huwezi kupokea kwa sababu unajua. Huwezi kupokea. Lakini kwa Mungu hatujui. Kila siku kwetu Mungu ni mpya. Hata kama neno hilo hilo ulilisoma jana, ulilisikia jana, lakini Mungu kila siku ni mpya. Kwa hiyo Mungu akasema na mimi kitu. Akaniambia, unaona hapa ulivyosimama? Hivi haya unayoongea, unafikiri wewe unayaweza ukayaongea ukiwa mwenyewe? Nikasema kwa kweli siwezi. Unafikiri unaweza ukaongea ukagusa mioyo ya watu ukiwa mwenyewe? Haiwezekani. Akaniambia hivi, maisha yako ni kwa ajili yangu mimi. Akaniambia mimi kanisani ninaimba praise, sawa? Mungu akaniweka mbali zaidi, akaniambia ukipangwa wewe kufanya ibada, wewe ni kiongozi wa ibada. Usije ukajaribu kutafuta nyimbo ambazo unaona zitasisimua watu. Akasema kila unachokifanya ni kwa ajili yangu mimi. Ukisimama pale nataka kuingia kwenye mioyo ya watu kupitia wewe. Kwa hiyo usije ukajaribu kusema cha kwako. Njoo uniulize mimi. Sijui kama unanielewa. Mimi mwenzio kule kukataliwa, ninawashukuru sana wazazi wangu kwa namna moja ama nyingine kunikataa. Ninawashukuru kabisa. Na kila aliyehusika kunisaidia kuniumiza, alinisaidia kutokea mtu huyu hapa. Alinisaidia kabisa, na huwa nasema Mungu uwabariki. Ni ile tu kwamba alama zipo, kumbukumbu za maumivu zinakuwepo ili zikusaidie. Sawa jamani? Lakini wangenilea mimi nisingemjua Mungu. Unajua tumetofautiana. Kuna mtu mimi nikisema Mungu anaongea, yani haelewi. Haelewi. Yaani ukisema Mungu amesema na mimi hiki, haelewi. Ila anataka useme Biblia inasema, nayo Biblia haamini. Si unanielewa? Kwa hiyo Mungu, mimi niliyesimama hapa nilikwambia mimi ni ushuhuda unaotembea. Ni ushuhuda unaoishi. Huyu mdada huyu ndo nimemuona jana, ila amekuwa akinipigia simu sijui tangu mwaka jana. Huyu hapa, mama, naomba uniombee. Nilifanya makosa jana sikukusalimia, unisamee my dear, sawa? Nakupenda kabisa na najisikia vizuri kukuona. Nafurahi kabisa. Yaani Mungu anaongea. Sasa kama mtu anaweza akasikiliza tu shuhuda mtandaoni, akasikiliza mahubiri, akaguswa, akapiga simu. Kuna mama mmoja wa Morogoro kanipigia leo. Akasema ameamka saa 9 usiku. Akawa anafuatilia yale mahubiri ya tangu tumeanza na mengine ya huko nyuma yaliyoko mitandaoni. Akasema yule mama anaongea na mimi analia. Akasema, nikasema Mungu wa Christina ndiye Mungu wangu. Mpaka nikashtuka. Kwa nini? Kuna kitu Ambacho kimegusa maisha yake kwa namna moja ama nyingine, na kile kitu ndio sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Mimi sina uwezo hata wa kukushauri kitu, sina. Ambao wanaweza wakaongea na mimi nje ya madhabahu hii, wanaweza wakawa mashahidi. Siwezi hata kujieleza vikaeleweka, siwezi kabisa. Ninachokukazia ni hiki: usiwe mjuaji mbele za Mungu. Tafuta kujifunza kila siku. Hata watu wakikusifia umefanya vizuri, sio vya kwako. Ni ile tu wanadamu hatuwezi kusema Mungu ametutumia, amemtumia. Wengi wetu tunasema yule ni kiboko. Hakuna mwanadamu aliye kiboko zaidi ya Yesu. Jamani, amina. Kwa hiyo kama unataka maarifa mapya kila siku, usije na ujuaji. Ninamaanisha kule kwenye urefu, kina, kimo na upana. Inawezekana unajua, lakini unajua tu kwa urefu. Unahitaji kuingia ndani ili utembee kama mtoto wa kifalme ukiwa hapa duniani. Lazima ifike hatua, ukifika mahali mapepo, majeshi, wakuu wa giza hili, wakuu wa miji, ile miungu itambue uwepo wa Mungu kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili ufike hapo, lazima uwe na ufahamu kuhusu upendo wa Mungu aliyomfunua Yesu kuudhihirisha upendo wake kwako. Lazima uwe na ufahamu kwa urefu, kwa kina, kwa kimo na kwa upana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna unatakiwa kuongeza maarifa kila siku. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Naomba niingie kipengele cha pili. Hiyo nilikuwa naongea kwa faida ya wale watu ambao hawakuwepo jana. Namba 2, mfanye Yesu kuwa kielelezo chako katika mwenendo wote kwa kufanya yafuatayo. Sawa jamani? Bwana asifiwe. Mfanye Yesu kuwa kielelezo chako katika mwenendo wote kwa kufanya yafuatayo. Haya nitakayosema mimi hapa na yale ambayo Mungu atasema na wewe ukiwa hapo kwenye kiti. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Jamani, amina. Jamani, amina. Mfanye Yesu kuwa kielelezo chako. Kwa maana ya kwamba tunarudi pale, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamefanya nini? Yamepita. Sawa jamani? Sasa ni mapya. Kwa hiyo sasa huyu Yesu, ili hayo mapya uyajue, yawe mapya kwako, thamani ionekane, Yesu awe kielelezo chako. Yaani manake ukimtazama Yesu ujue unaenda wapi. Ukimtazama Yesu ujue unafanya nini. Ukimtazama Yesu ujue unaishije. Ujue unatumikaje. Tutasoma kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 5, alafu nitakutajia hivyo vitu. Wafilipi sura ya 2, samahani. Naomba tufungue, ninamaliza sio muda. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 anasema, na namna ya mtumwa akawa ana mfano wa wanadamu. Mstari wa 8, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti mafu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati yao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nataka kusema kitu cha kwanza, ile nia ya upendo. Kitu cha pili, andika kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoongelea kunyenyekea, ndio ninaongelea kule kujipunguza. Hata kama kuna namna uko hapa, shuka tu. Hata kama kuna namna una viwango unajua, lakini unatakiwa kushuka. Sawa jamani? Bwana asifiwe. Hata kama Siku kadhaa zilizopita nilikwambia kila mtu ni wa muhimu mbele za Mungu. Kila mtu ni wa thamani. Yaani wa elimu ya PhD anamuhitaji darasa la 7. Ni mwili wa Kristo unafanya nini? Unajengwa. Sijui kama tunaelewana jamani. Kwa hiyo katika Kristo sisi wote ni wa thamani. Ile ilikuwa inamaanisha unyenyekevu. Na unyenyekevu huo uhakikisha kwenye vile vipengele vinne. Yaani kila ninachokuambia shikia pale: urefu, upana, kimo, kina. Sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ngoja niongee kipengele hiki na nitakuwa namalizia hapo. Kuacha vyote ambavyo havimpi Mungu utukufu kwa ajili ya Kristo Yesu. Yaani vile vyote ambavyo ni matakwa yako wewe lakini vinakinzana na Mungu. Jamani, na alikuwa anaishi mbinguni, alikuwa na mamlaka, alikuwa mfalme, lakini aliviacha vyote akajinyenyekeza mpaka mauti ya nini? Ya msalaba. Sasa kama Yesu aliacha heshima, wewe uko tayari kuacha heshima yako kwa ajili ya Bwana? Lazima ujiulize pole pole. Na ninapoongea haya yawe ni mazungumzo yako wewe na Mungu. Pale ambapo watu wanakutambua, mimi Tina ndo watu wananitambua, wananipigia simu, wanaomba niwaombee, bado Yesu ni Bwana kwangu? Au kuna namna na mimi ndo nimeinuka? Tumeshindwa kuwa na huduma zenye matokeo, tumeshindwa kuwa na maisha yenye matokeo chanya kwa sababu ya kutaka heshima. Mtu yuko tayari kugombana na Mungu ili tu aonekane yupo mahali. Vitu vidogo vidogo ambavyo tunavipuuza ndio ambavyo vimeharibu thamani yetu mbele za Mungu. Ebu fikiria, umekaa, umehubiri kama hivi ama umefanya kitu chochote, watu wasipokisemea unajisikiaje? Yaani kuna mtu asipoongelewa hapa madhabahuni, yani wasipokuja wakasema, kwa mfano hapa kuna niseme gospel campaign, sio? Kuna injili hapa, sawa jamani? Na kuna wainjilisti mbali mbali. Bwana asifiwe. Wenye viti wa idara, Bwana asifiwe. Mbona hamuitiki? Humu ndani hamna viongozi. Wazee wa kanisa, Bwana asifiwe. Makubwa. Wazee wa kanisa, haleluya. Wachungaji wasaidizi, haleluya. Wenyewe ndo wako wengi. Wapigieni makofi, wamejibu kwa ushindi. Na Bwana analo neno kwa ajili yenu. Jamani, amina. Tuliokombolewa na Yesu, haleluya. Mashemasi, haleluya. Wainjilisti na walimu kama mimi, haleluya. Jamani, amina. Mungu anataka utukufu uwe wa kwake. Bwana asifiwe. Yaani ile watu wameenda kuhubiri wako, walivyokuja kuhubiri kwetu mpaka mimi nikaokoka, walikuwa wanahubiri watu wawili. Sawa eh? Alafu kuna kwaya. Si ndio jamani? Sasa pale wamerudi, mmoja akisemewa sana kuliko mwingine, tayari huku ndani unaona wanamuonaga tu. Yaani wanamuona yeye ndo anajuaga sana. Yaani huyu jamaa alishajikuta 1 2 3. Tumebeba manunguniko. Kwa hiyo tumejikuta hata Mungu hatuamini. Wewe hiyo kazi sio ya kwako. Hiyo kazi ni ya Yesu. Hata Yesu hawakumsifia. Aliponya watu lakini bado walimuona ana miungu mingine. Wewe unataka nini? Wakina Stefano wamepiga kazi wakauliwa na kuuliwa.
Kwa sababu walijua utukufu ni wa Mungu. Jamani, haleluya! Usitafute mtu aje akusemee. Piga kazi, kazi itasema wewe ni nani. Leo tunamuongelea Yesu kwa sababu ya kazi. Asingeshinda tusingemuongea leo. Fanya kazi, acha mbwembwe. Fanya kazi, acha kutafuta sifa. Hawa wanadamu ndo sisi hapa huwa tunabadilika. Unanielewa? Unanielewa? Mimi nimejifunza kama wazazi wangu walinibadilikia, ambao wamenizaa kwa uchungu, hata kuwa mwanadamu wa kawaida. Mwanadamu ni mzuri akitumiwa na Mungu. Adui akiugeuza moyo wake ni moto, utateketea. Yaani wewe unataka akusifie, atakusifia leo, kesho atakuacha, maana hauko peke yako na mwingine atatokea. Bwana asifiwe. Yaani kuna mtu ananuna kabisa, yani ananuna. Mimi kuna mwaka nilikaa nikamwambia Mungu, usinitume kuhubiri popote. Huu mwaka nataka unifundishe mimi ni nani na wewe ni nani, nikujue kwa urefu, kwa kimo, kwa kina na kwa upana, ili nikisimama kulisema neno lako nisiyumbishwe na zile sifa za kibinadamu. Jamani, amina. Jamani, haleluya. Mimi hata usiponisifia wala hata sijali. Hii kazi sio ya kwangu. Sifa na utukufu ni vya Bwana. Sisi tumepewa tu neema, na ni neema tu tumepewa. Yaani ukiinua hicho kiburi cha ujuaji, nikwambie Mungu anawapinga wenye kiburi. Mbingu zitakuwa kinyume na wewe na majeshi yote ya mbinguni. Na Mungu akiwa kinyume na wewe, hata watu hawatakuelewa, kwa sababu walikuelewa kwa sababu Mungu alikuwa ndani yako anasema nao. Bwana asifiwe. Na ndio maana badala ya kuihubiri kweli, tumefika mahali tunatafuta namna ya kujitutumua. Niliwahi kuwa na watu fulani hivi, sitawataja majina yao. Yaani kuna watu nimewahi fanya nao huduma, tukafika mahali tumeenda kuhubiri, alafu mimi nilikuwa mdada peke yangu, wenyewe ni wa baba tu. Ile siku ya kwanza, ujue mimi Mungu ndo kashaniumba naongea polepole. Sawa eh? Ninaongea kuwa kielelezo. Yaani Yesu awe kielelezo chako. Yesu awe ndiye role model wako. Fuatilia maisha ya Yesu yote. Fuatilia.